Hapo kama kuna meneja wa TRA ya Arusha, kwa nini usubiri mpaka gavana aende Arusha kwenda kufanya hiyo fatiki? Why? Kwa nini hii kazi singekuwa organized? Tuna mkuu wa mkoa na vyombo vyake wakajua ni kwa namna gani fedha zinakwepwa katika kulipa kodi ya nchi. Ni kwa sababu ya coordination miongoni mwa vyombo vyetu, kila mmoja anajifanizia kwake. Lakini pia kuna taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wanatetewa na wanasiasa. Mwachieni huyu, huyo anatoaga mchango vizuri sana kwenye chama. Kwa hiyo meneja wa TRA wa mkoa au wa wilaya anamwachia. Nasema uongo jini mameneja? Najua mtasema mnaogopa kwa sababu mnawaona wakuu wenu wa mikoa hapa, lakini ukweli huo pia upo. Ukiambiwa umwachie kwa sababu ni mdau mzuri wa chama, mimi mwenyekiti wa chama ndio ninawaeleza mshike, na ndio nampongeza sana wa Kilimanjaro. Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, si mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager. Mtowe mdimoti huko, unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako Kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa, coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akiferi mahali ni out. Tusikae tunabembelezana. Watu kama yule wa Moshi yule anatakiwa kupewa promotion, angekuwa hata mkurugenzi pale au hata nani huko mkubwa mkubwa tu, ili awasimamie wengi, aweze kuwafundisha wengi katika mikoa namna ya kufanya kazi. Lakini utakuta huyu watamfrustrate. Na mimi nimemsema hapa hadharani, nitafuatilia atakuwa yuko wapi, kwa sababu katika nchi hii ukifanya vizuri unapigwa vita. Ameriski maisha yake. Kwani unafikiri siwajui wanaofanya biashara pale Kilimanjaro? Ninayo majina ya wafanya biashara wakubwa tu. Swala la kusanya kodi halina chama. Uwe CCM lipa kodi, uwe Chadema lipa kodi, uwe Kafu lipa kodi, uwe mchungaji lipa kodi, uwe shehe lipa. Swala la kodi ni kodi. Hata Yesu aliwaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya nani mpe nani. Tufike mahali tuijenge nchi yetu kwa kodi. Tusipokusanya kodi nchi yetu hii hatutafika. Wewe waombe mkopo kujenga standard gauge, wakunyime, halafu ujenge wewe mwenyewe. Unafikiri watafurahi kwamba umeninyima hapa mkopo? Sisi tutajenga, na tunajenga kweli kwa trilioni 7.026. Ni kwa sababu ya ninyi hizi mnazozikusanya, tusingeweza. Na taifa linalokusanya kodi ndiyo taifa huru. Huwezi ukawa huru usijitegemee. Kila siku utakuwa unaenda unapiga magoti, utapewa condition ambazo zingine zitakushinda. Kwa hiyo kama kweli tunataka kujikomboa kama taifa, ni lazima tusimamie hili swala la kodi. Inawezekana tukapata shida kwenye siku za mwanzoni, lakini vizazi vinavyokuja vitaona kweli kwa palikuwa na taifa, palikuwa na watu kwa maslahi ya taifa hili.
Tuliponunua ndege hizi 7 tumepata vizingiti vingi mno, mara zishikwe, mara zifanye nini, lakini lengo ni kuwarudisha nyuma. Hakuna mtu anayetaka ninyi muende mbele, hayupo. Halipo taifa linalotubembeleza sisi tufanikiwe, halipo. Zingine ni lugha tu, kila mmoja anataka atutumie sisi kama soko lake. Ndiyo biashara za kidunia, kwa sababu wanajua mkishanunua ndege, badala ya kuwa mnapata watalii milioni 1 mpaka milioni 1.5 kwa mwaka, mtapata watalii hata milioni 5 au milioni 6. Mataifa ya Afrika yenye ndege zake idadi ya watalii ni nyingi. Nenda Morocco, wanapata watalii zaidi ya milioni 10 na kitu. Egypt wanapata watalii zaidi ya milioni 8-9. Hizi ndege tulizoziagiza sisi za aina ya kwanza katika Afrika, hizi mbili, wao wameagiza ndege 15 Egypt. Sasa mtu atasimama atawaambia, kwa nini hamkukopa? Sasa kama na hela nikakope ya nini? Ukishakuwa na hela hata power ya negotiation inakuwa kubwa. Na ndio maana hata hizi ndege tumezinunua cheaper kuliko wale ambao wangenunua kwa kukopa. Lakini tumeweza haya kwa sababu ya kodi angalau zile mlizozikusanya ninyi. Hili taifa ni letu sisi wote. Tunatengenezea maisha vijana wetu na wijukuu wetu. Kwa sisi ambao tuna umri karibu miaka 60 na kuendelea, hatutengenezi kwa ajili yetu. Ni lazima tutengeneze mazingira ya watu wetu wasiendelee kuwa watumwa. Historia inatueleza kwamba Waafrika tulikuwa watumwa na tulishiriki kwenye mashamba ya miwa na kadhalika kujenga uchumi maeneo mengine. Kwenye Kiswahili kutumwa, mtumwa maana yake ni mtu wa kutumwa. Sasa kama tuliweza kutumwa, tujitume basi sisi wenyewe tulete maendeleo hapa hapa. Tukiamua ndugu zangu, tutaweza. TRA mkijipanga vizuri mnaweza. Umezungumza hapa ule mtandao wa kuunganisha na maeneo mengine mtaukamilisha 2019. Mnasubiri nini 2019 mwishoni? Why? Malengo yetu huwa tunayachelewesha mno. Nilitegemea unazungumza baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumeyakamilisha kuunganisha baadhi ya sekta muhimu katika nchi. EFD waliofunga walikuwa wanatuibia. Mmekaa wiki mbili tatu mkabadilisha ule mtambo ukawa wetu. Kule ulikuwa unaingiza hela, unafikiri umelipa hela zimeenda TRA, kumbe zimeenda kwingine. Kwa sababu program ilikuwa yao. Sasa the program imekuwa only na Watanzania. Sasa tufanye hivyo hivyo juhudi za kutumia wataalamu wetu. Vijana hawa wana uwezo. Ndugu zangu, inawezekana nimezungumza sana na sitaki kuwachosha kwa sababu na ninyi mtazungumza sana. Lakini la mwisho kabisa, hili zoezi la kusajili wafanyabiashara wadogo linaenda polepole sana. Tangia nilipotoa maagizo Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe, wamachinga na kadhalika, unamkuta mtu ana mtaji usiozidi milioni 4, lakini wanasumbuliwa. Anakaa kibanda kake anauza pipi, kila siku anafatwa kwenda kulipa kodi na ushuru wa kila aina. Na sisi tunataka hawa vijana wadogo wadogo tu, kama alikuwa na mtaji wa katika muda mchache akishafanya biashara awe na mtaji wa milioni 10, walipa kodi wakubwa hawa au wakati, lakini wamekuwa wakisumbuliwa. Na kila siku nikizungumza, jamani, wapeni vitambulisho. Vitambulisho vyao wamevipegi tena na vitambulisho vya taifa, ili kusudi kuchelewesha tu kitu. Mtu anauza mitumba yake zake au samaki wake sokoni, au mama anauza, kwani akiwa hata ni mwingine akauza mitumba, mna tatizo gani nalo? Sasa atakuja ashikwe baadaye. Ukishalipegi vitambulisho vya taifa na kufanya biashara, hawatapata vitambulisho. They will never get. Nimezungumza mno jamani, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo msiwasumbue. Ukiacha wale wanaobeba bidhaa za watu wengine na kwenda kuuza, lakini wapo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni very genuine. Anauza mchicha wake. Huwezi ukaenda ukauza mihogo sokoni ikawa na thamani ya zaidi ya milioni 4, haiwezekani. Lakini hata katika swala la kutambua, hamwezi mkawatambua kwa utaratibu huu tunaoenda nao. Mama lishe aweza akawa anawapikia wafanyakazi wa barabara, anapika ugali wake na makande wake, akawa na mtaji wa zaidi ya milioni 4. Lakini hao hao ndio wanaenda wanasumbuliwa, wanamwagiwa vyakula vyao, wanafanywa nini, watu bila kujali. Sasa nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe. Ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi. Na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light. Vimeandikwa humo ndani mjasiriamali, mjasiriamali, kila mahali. Vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo machinga au mjasiriamali au mama lishe na kadhalika. Vitambulisho hivi actually navitoa bure, lakini kwa sababu vitambulisho hivi vimegharimu pesa kuvitengeneza, gharama ya kitambulisho hiki kila kitu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mjasiriamali atakachofanya Nitagawa leo hapa maboksi haya yana vitambulisho. Nitatoa kila mkuu wa mkoa kitambulisho hivi. Kwa leo kila mkuu wa mkoa ataondoka na vitambulisho 25,000. Na viko vitambulisho 670,000. Hivyo vitambulisho 25,000 vya kila mkuu wa mkoa vina uzito wa kilo 132.7. Kwa hiyo hawatashindwa kuvibeba kwenye magari yao. Watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa. Yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2, tumempa kitambulisho namba 25, au tumempa kitambulisho namba yani unampa anakupa 20,000,